Hello Tanzania, karibu sana na hii ni Thinkers TV. Kiukweli tunao furaha leo hii kutembelewa na mwanasaikolojia na akawa na sio kesi, lazima tutoe elimu, lakini pia vile vile inawezekana ikawa ni kitu ambacho anacho na anataka kushare na watu wengi zaidi waweze kufahamu kitu gani ambacho anataka kukitoa kwa Watanzania. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera naitwa Peters 255 na leo tumetembelewa na Charity Claver Johnson, ni mtaalamu ama mwanasaikolojia. Lengo nia ya kukufanya kutoka sehemu moja kuja mpaka mkoa wa Tanga kuhakikisha unaandaa semina ya watu ambao utawapatia saikolojia ya kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Ilikuwa ni nini? Kuona kwamba Tanga ni sehemu ambapo usemi wa mapenzi ndipo alipozaliwa, japo Adamu na Hawa hawajatokea hapa, ama ni vipi?
Asante, nashukuru. Kwanza kwa eneo, ukizungumzia eneo tutapatikana CCM Hall. Yes, watu wafike pale kesho. Yaani swala ni kesho kuanzia saa 5 watu wao wameshafika hapo. Na kuhusu watu, aina gani ya watu ambao nitazungumza nao, mimi namshukuru Mungu nitakuwa na staha ya mdomo. Nitazungumzia mahusiano, lakini private ndo naweza nikafunguka, lakini kwa public nitazungumza kwa lugha ya staha ambayo haitamkwaza mtu yoyote. Kwa nitachuja lugha kwa yeyote, hata kama kuna mtoto wa binti miaka 18 itamfikia lugha kwa namna yani atakavyoitafsiri yeye. Ila ni kwamba tutakuwa hapo kuanzia saa 5 CCM Hall, kwa rika zote waje
Lakini kuanzia miaka 18.
kuanzia miaka 18. Sasa asije mtoto wa darasa la 4, la 5, la 6, la 7. Hapana, huyu kwa kweli hata kama nitakuwa nimechelewa kuingia kumbini afu nikakuta hivyo, sitaanza semina, nitamtoa kwanza ndani atoke. Kwa sababu lengo mimi kuja, mimi nataka watu wapokee alafu waelimike. Sasa katika wale watu nikimpoteza mmoja, sijui nitaenda kujibu nini nikiondoka duniani. Sifahamu nitaenda kujibu nini. Kwa hiyo siko tayari kwenye hilo.
Okay, sawa.
Yes.
Na uliangalia fursa gani hasa mpaka kuona kwamba kuna haja ya kufanya masuala ya psychology?
Kuna mambo mengi, ingawa napenda sana kuzungumzia maisha. Psychology sawa inazungumzia mambo mengi, lakini huwa napenda sana kuzungumzia maisha ya kawaida. Mahusiano huwa sipendelei kwa sana, ingawa yapo. Ila namshukuru Mungu nikisema kwamba sasa niingie kuzungumzia mahusiano, nazungumzia kweli. Kwa hiyo kwa inavyoonekana wengi sana wanapata matatizo kwenye mahusiano. Na maisha yapo, lakini mahusiano yanachangia zaidi. Kama mtu kuanguka kiuchumi, mahusiano. Afu vile vile mtu kuwa yuko frustrate kichwani, mahusiano. Kufilisika, maybe mahusiano. Alafu mtu kuwa separate na familia yake, mahusiano. Kwa vitu vingi vina connect, vinakuwa connected na mahusiano. Relation ndio inayotesa watu. Lakini sasa kuna maeneo ambayo yanaleta changamoto katika mahusiano. Tatizo moja tuliona linaloendelea kwa sasa, tunaishi katika dunia ya kimahusiano ambayo haina uhakika. We don't know what about tomorrow or the day after tomorrow. We don't know. Tuko tu, we don't know where we going. Hatujui. Kwa changamoto inayojitokeza kwa sasa ni kwamba kila mmoja ana mtu wake, lakini tatizo ni kwamba hawako unique, hawako pamoja. Hata ndani ya nyumba, kwa ndoa nyingi wako pamoja kimwili, hawako pamoja kihisia. Kinachotokea, wanapeana raha, sio furaha. Sijui naeleweka.
Sawa. Kabla sijakatisha hilo darasa bana, litapatikana kesho Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa 6 2020 CCM Hall pale mapema kabisa kuanzia saa 5, na kiukweli yataelezwa mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano na vitu vingi. Ukizungumzia mahusiano kama alivyosema hapa Brother Charity, kuna vitu vingi sana ndani yake kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku hayo hayo mahusiano ndo yanapelekea itokee mifarakano, watu kuchukua maamuzi magumu and stuff like that. Walau tumalizie kwa uchache kwa sababu muda nao unakwenda, ili tumvutie hasa ule mtazamaji aweze kufahamu nini kesho ambacho kinakwenda kutokea. Labda kwa haraka haraka, kuna malipo yoyote ama vitu gani ambavyo vinatakikana vya umuhimu kuja navyo pale, stuff like that.
Kuna kiasi kidogo cha kulipa ili uingie kwenye ukumbi. Watalipia 3,000 tatu. Lakini sasa katika kulipa 3,000 ina maana semina ni siku 3. Na ukilipa 3,000 utakuwa hapo, yani leo umeingia semina, kesho na kwa siku 3. Kwa hiyo ina maana tukianza kuhesabu basi hii semina kwa siku unaingia kwa buku, unaingia kwa 1,000. Lakini vitu ambavyo watavipata ni zaidi. Kwa sababu mimi lengo ni kuja kuwaweka watu sawa, ni wito kwangu. Lakini huwezi kujua, tunatembea huku, tunatembea, tunaenda kwenye maredio, tunatangaza, sasa japo turudishe kigarama kidogo. Kwa hiyo itakuwa ni 3,000 kwa kila mtu, na itaanza saa 5 CCM Hall. Ila nasisitiza watu waje wakiwa wamechukua barakoa na sanitizer. Kuna zile chupa ndogo, sio ukikaa ndani ya ukumbi sio mbaya, labda umejisahau umeshikana na mtu mkono, si unajua, kwa hiyo unaweza ukafungua tena ukajistiri kwenye hilo. Na tutaangalia namna tutakavyowapanga watakavyokaa, ingawa sasa hivi tunashukuru Mungu kwa maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, na Mungu aepushe hata kwa nchi jirani ambazo tunasikia bado kuna maambukizi ambayo yanaendelea, ili isije ikatokea tena huku. Lakini tutafuata taratibu zote za kuwafanya wawe salama. Kabla hujaingia ndani ya ukumbi, kutakuwa kuna ndoo pale ya maji, utahakikisha pale kuna watu watasimama pale, utanawa ndio unaingia ndani. Kwa taratibu zote zitafuatwa. Na kitu kingine ni kwamba waje na notebook na kalamu, kwa sababu nitafundisha, kuna vitu watu watavinoti na kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa mada za kesho labda sana labda nitakazofundisha ambazo zitakuwepo ni pigania zaidi kufariki kuliko kufa, hilo nitazungumzia. Na vile vile mara nyingine nazungumzia namna ya kumtambua mpenzi wako anayetoka nje ya mahusiano au mwanaume anayetoka nje ya mahusiano, namna ya kumpata mwanaume ambaye ni wa ndoto yako, na namna vile vile wanawake wenye lips nene. Nitazungumzia wana lips nene
Sifa yao kubwa ni ipi kwenye hao wanawake wenye lips nene?
na wana lips nyembamba. Mara nyingi wanawake wenye lips nene kihisia wadhaifu sana, na wale mara nyingi wanakuwa kama wanene fulani, wamepambwa na macho makubwa fulani, alafu wanakuwa na mvuto na sura nzuri sana, wanakuwa wajiwa kama wanene, lakini lips zao ni pana. Hawa mnapoingia kwenye mahusiano, nilifumbe hilo, huwa wanakuwa na hisia zaidi wanapokutana mwanaume. Na alama yao kubwa, mwanamke yote unapokuwa naye katika mahusiano, mkiwa mnaendelea, au unapombusu akifumba macho, wakati unambusu yeye amefumba macho, basi ujue mwanamke huyu anatawaliwa na hisia. Lakini mwanamke ambaye hisia yeye anazitawala huwa ni mkavu, yani unambusu yeye yuko, lakini hasa ni wale wenye midomo membamba, na huwa wanazungumza sana, na sifa yao huwa wanakuaga wale warefu, wanakuwa na mwili wa wastani, halafu wazungumzaji sana, ila si walaji, wanapenda sana vitu vya show ya mwilini. Lakini wanene huwa mara nyingi wanapenda sana vitu kubites bites kula, wanapenda sana. Sasa hii nitaelezea zaidi kesho. Na vile vile majina kama Lucy yana athari gani kwa watu, yani majina wanaoitwa akina Lucy wakoje kitabia, na majina wanaoitwa akina Queen, Frankie, Na mengineyo. Frank mara nyingi huwa ni warefu, weupe fulani, lakini wana brain sana. Nitaelezea kila kitu kesho kwamba ni watu wa aina gani.
Sawa, hayo ni madini ambayo utalishwa hapo kesho tarehe 7 mwezi wa 6 pale CCM Hall. Ukifika ni shilingi 3000 za Kitanzania, unaenda na notebook yako pamoja na peni, bila kusahau barakoa, lakini sanitizer pia uibebe kwa ajili ya kuchukua tahadhari zaidi. Corona bado ipo, imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia vile vile inabidi tuweze kujilinda. Walau kwa kumalizia, kuna mawasiliano yote ambayo uko nayo kwa mtu mwingine ametamani kuweza kufahamu vitu zaidi, anataka kufuata private?
Mawasiliano kwa upande wa namba za simu ni 0765 87 42 19.
Mimi nikusihi tu uendelee kusalia nasi Thinkers TV, lakini naamini pia kuna madini ambayo umeyapata kwa uchache, lakini mengi zaidi utapata kesho. Nikushukuru sana kwa kufika Thinkers Studio.
Asante sana na wakaribisha wadau na wapenzi wangu kutoka Tanga.
Nyuma ya kamera alikuwa ni Peters 255, mimi naitwa Ali Kashmiri. Till next time, bye bye.